Ya, naam, mpenzi mtazamaji wetu wa channel yetu ya Mayo TV Africa. Nikupongeze kwamba leo tumefikia au ndo tumeanza kuaga sherehe yetu ya Christmas ambayo imefanyika leo tarehe 24 ya mwezi wa 12. Lakini pia nikaona kwamba sio vibaya kwamba tukimaliza mwaka kwa kufanya vlog moja ambayo inaweza ikakutia namna ya kuelewa jinsi ambavyo umemaliza mwaka. Najua kwamba kumaliza mwaka sio jambo rahisi kama ambavyo wengine wanavyoweza kudhania, kwa sababu mara nyingi imeonekana kwamba kati ya kitu ambacho ni kigumu sana hasa kwa maisha yetu ya Kiafrika, mara nyingi inaweza ikawa ni yani, unapomaliza mwaka inakuwa ni kama surprise, eh? Kumaliza mwaka inakuwa ni surprise. Leo nikaona kwamba sio vibaya sana kwamba nikimaliza sherehe hii au Christmas hii ya tarehe 24 nikimaliza kwa kutembea tembea barabarani. Kama unavyojua kwamba wengine sio kama ya leo, wengine wanakuwa ni wagonjwa wako vitandani, lakini pia wengine hawana hata hamu ya kula chakula, wengine wamelazwa, wengine wana matatizo ya hapa na pale. Kwa hiyo nikaona kwamba bwana, isiwe noma, kwa sababu mimi nimeamka nikiwa fresh na nikaona kwamba sio vibaya pia nikifanya video moja. Nyuma yangu kama unavyoweza kuona, upande wa nyuma yangu, yani inamaanisha kwamba nyuma ya mgongo wangu, hii ni barabara mojawapo ambayo inayokwenda inayoingia kwenye jiji la Mwanza, na hii ya mbele yangu pia ni barabara ambayo inaingia kwenye mji wa Kahama mjini, namaanisha huu ni mkoa wa Shinyanga, Tanzania. Kwa hiyo nikombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu za hapa na pale, usiache kusubscribe, lakini pia usiache kushare, usiache comment ili kwamba tuweze kwenda sawa sawa mimi na wewe kama vile ambavyo tulivyodhamiria na kujipanga. Point yangu kubwa ni kwamba licha ya kuja kukuonyesha namna ambavyo mazingira yalivyo, kama unavyoweza kuona kwamba nyuma yangu kuna mazingira fulani ambayo yanaweza kawa tukasema kwamba ni amazing. Kwa hiyo ni comment kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu ya Mayo TV Africa, usiache kusubscribe, lakini pia usiache kulike ili kwamba tuweze kwenda sambamba, au sio bwana? Tumefanya video tukiwa mji wa Kigali, Rwanda. Nikaona kwamba unajua shida ni kwamba changamoto inakuja kwamba watu wengi wanaogopa kufanya video hasa hizi za barabarani kulingana na mazingira, kwamba unakuta mtu hajiamini, mtu hajiamini kabisa. Sasa nikaamua kwamba kwa sababu tumemaliza mwaka, malengo yangu au makusudi yangu ya kufanya vlog hii ni kwa sababu natambua kwamba tumemaliza mwaka. Kumaliza mwaka sio jambo rahisi sana, kama ambavyo nimesema, kumaliza mwaka sio jambo rahisi sana. Lakini pia niwashukuru watazamaji wetu wa channel yetu ya Mayo TV Africa, wale watu ambao mmesubscribe kwenye channel yetu hii na hatimaye mkaweza kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu za hapa na pale, hasa pale ambapo tunapokuwa tumeweza kuupload. Kwa hiyo nikushukuru mtazamaji wetu ambaye umekuwa pamoja nasi kwa muda wa mwaka mzima, umekuwa ukifuatilia, lakini pia maoni yako yamekuwa ni ya muhimu sana. Maoni yako ni ya muhimu sana kwa sababu kama unavyojua kwamba bila maoni yako sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yetu ya Mayo TV, nikupongeze kwamba umefanya jambo la maana sana, kwa sababu unaposubscribe maana yake ni kwamba unajiunganisha moja kwa moja ili kwamba uweze kupata taarifa na matukio mbalimbali ambayo yanayokuwa yamejiri. Kumbuka kwamba channel yetu hii ndani ya mwaka mzima tumekuwa tukizunguka hapa na pale miji mbalimbali, lakini pia licha ya miji mbalimbali tumekuwa tukifanya vlog mbalimbali kwenye nchi tofauti tofauti. Kama hujaona vlog yetu ambayo tumefanya tukiwa Kampala, basi unaweza ukaitafuta kwenye channel yetu hii hii ya Mayo TV Africa, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Sasa bwana, ni kwamba la ajabu ni kwamba ndani ya mwezi huu, leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 12, namaanisha kwamba ni mwaka wa 2020. Niseme tu jambo moja kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kukushukuru wewe ambaye umekuwa mmoja kati ya vizazi au kati ya watu ambao wanaofuatilia channel yetu kwa ukaribu sana. Najua kwamba kumekuwa na mambo mengi ambayo inawezekana hayakufurahisha kwenye channel yetu, lakini pia tunakariri kwamba tunapoingia mwaka wa 2021 21 kwamba tutaweza kufanya vizuri zaidi ili kwamba kuhakikisha kwamba watazamaji wetu au wasikilizaji wetu wa simulizi mbalimbali, mambo ya mapenzi, mambo ya siasa na mambo ya michezo, mambo mengine mfano kama hayo, kwamba wanapata kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba uendelee kuwa mdau wetu. Nikuombe kwamba uendelee kuwa mdau wetu kwenye masuala kama haya ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Kama mnavyoona kwamba mkoa huu niliopo ni mkoa ambao unaongoza au ni wilaya ambayo inaongoza kwa ulimaji wa mpunga. Kwa hiyo moja kwa moja nikuombe tu kwamba tunapoingia 2021 ni kwamba sisi binafsi tunamshukuru Mungu kama channel ya Mayo TV kwamba ndani ya mwaka huu tumeweza kufanikisha kufikia subscribers zaidi ya 3,000. Subscribers zaidi ya 3,000 kwenye channel yetu hii ya Mayo TV Africa. Najua kwamba kama sio wewe mtazamaji wetu tusingeweza kufikia hatua hii ambayo tumeifikia leo hii. Kwa hiyo ukiona kwamba tunazungumza kwa fulani kwa sababu yako wewe ambaye umekuwa ni mmoja kati ya wadau kwenye channel yetu hii ya Mayo TV Africa. Endelea kuburudika, endelea kupata burudani kwa sababu tuamini kwamba unapobaki kwenye channel yetu hii utapata vitu vingi sana. Leo nimeamua kwamba nifanye vlog moja ya mwisho kabisa kwenye mwaka huu mzima. Kumbuka kwamba mara nyingi tumekuwa tukileta simulizi mbalimbali kwenye channel yetu hii, lakini mara nyingi mmekuwa mkitamani kuona hata sura zetu. Sasa leo tukaona kwamba bwana isiwe noma kwamba tuweze kuzungumza moja kwa moja ili kwamba uweze kuelewa ni watu gani ambao wanaokuletea burudani za hapa na pale. Kumbuka kuanzia mwaka ujao tutakuwa na mambo mengi ambayo yatakuwa ni ya msingi sana, yenye kufundisha, yenye kuburudisha, yenye kuelimisha. Lengo hasa msikilizaji wetu na mtazamaji wetu tuweze kwenda sambamba. Kumbuka kwamba ni maombi yetu, tunatamani kuona kwamba unapoingia mwaka wa 2021 kwamba kama kuna mambo yako ambayo yamekuwa hayaendi sawasawa kwa mwaka uliopita, basi kuanzia Januari hiyo mambo yako yaweze kukaa vizuri, kwa sababu tunaamini kwamba mambo yako yakikaa vizuri na sisi pia tunapata nafasi ya wewe kuweza kutembelea channel yetu na kuweka maoni yako. Kwa hiyo nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu ya Mayo TV Africa, nikuombe tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare na kulike ili kwamba tuweze kwenda sambamba kama vile samaki na maji. Lakini pia siwezi kusahau kuwashukuru wale wote ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa muda wa mwaka mzima. Kuna channel mbalimbali ambazo tumekuwa tukishirikiana nao, ikiwa ni pamoja na wale ambao wanafanya video mbalimbali hasa kwenye tasnia hii ya YouTube. Kwa hiyo kwa wale ambao wako Kigali Rwanda, kwa wale ambao wako Kampala Uganda, la msingi ni kwamba tuendelee kudumisha umoja wetu ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Na kwa ambaye ni mgeni, ni kuombe tu kwamba usisahau kulike, weka maoni yako hapo chini, na sisi kama channel ya Mayo TV Africa tutaweza kuyafanyia kazi. Lengo letu hasa ni kuona kwamba unapata burudani, unapata maarifa, unapata habari za siasa, unapata habari mbalimbali ili kwamba uweze kuendelea kuburudika. Lakini pia kitu kingine ni kuombe kwamba kwa wewe ambaye umekuwa umekata tamaa, unaona kwamba unafanya mambo yako lakini kama mambo hayaendi, inawezekana wewe pia ni YouTuber kama sisi. Kupata dakika 4,000, kupata masaa 4,000 kwa ajili ya kupata monetize kwenye channel yako ya YouTube inawezekana isiwe kitu rahisi sana, lakini hakuna kitu ambacho ni kigumu hapa duniani. Unachotakiwa kufanya ni kukomaa tu na kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho unachokihitaji, ni kuendelea kukomaa. Wewe pambana, la msingi upload video zako zikiwa na ubora zaidi, lakini pia YouTube wana tabia moja ya kuwasaidia wale watu ambao wanaokuwa wanaweka video zao ambazo ziko kwenye mfumo wa HD. Kwa hiyo kama video zako zitakuwa kwenye HD, naamini kwamba YouTube pia watakusaidia kuziboost, hatimaye utaweza kufikia malengo ya masaa yale ambayo wanataka wao, ambao sawasawa na masaa 4,000. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye tasnia hii ya kupata monetization.